Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe ameagiza Bodi ya Usimamizi wa Mamlaka ya Bandari TPA kuhakikisha wanaajiri watu wenye sifa na ujuzi wa kufanya kazi husika badala ya kupeana nafasi kwa kujuana kama ilivyo sasa. Amesema kama wapo ambao hawana sifa katika nafasi wanazofanya kazi, sasa bora wakae pembeni kutoa nafasi kwa wanaoweza na wenye haki ya kuwa hapo. Kamwelwe ametoa kauli hiyo Agosti 11 alipokuwa akizungumza na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa TPA.
Nilikopita utambulisho wangu nataja jina lako, umri siutaki, sina mpango nao. Lakini umesoma nini? Profession yako ni nini? Kwa sababu kuna maeneo ambayo nimeyazunguka, nimeshagundua bado tunapeana kazi kwa kufahamiana bila kujali profession, na mambo hayaendi. Nitaomba sana bodi hili tulifanyie kazi, sababu huwezi ukaweka tu kwa sababu huyu ni mdogo wake na Kakoko amepewa nafasi kwa sababu ina nafasi ya ukurugenzi au mkurugenzi msaidizi, ili mradi apewe, lakini profession yake haihusiani kabisa. Tunaua taasisi zetu kwa mtindo huo. Bodi imeangalia pia upande wa TEHAMA.
Naye mkurugenzi wa TPA Deusdedit Kakoko amesema kuwa pamoja na changamoto mbalimbali walizonazo, lakini mamlaka hiyo katika kipindi cha miaka 5 iliyopita wameongeza shehena kwa wastani wa asilimia 4.2 kwa mwaka.
TRA wanatakiwa kuwa na warehouse zao ambazo tukimaliza siku 21 sisi hatucharge storage, tunakata storage. Alafu upande wa wenzetu wacharge sasa warehouse. Sasa kinachotokea kwa sababu wenzetu hawana warehouse, kwa hiyo warehouse ndizo hizo hizo za kwetu pia tunakuta tukitoza pamoja, na hili limepigiwa kelele sana na bungeni. Sasa tunafurahi kusema kwamba kwa zile shehena za zamani sasa hivi tumesema mpaka Juni mwaka jana zote tunapeleka Ubungo, na hiyo kazi inaendelea. Baada ya pale tutapeleka zote na za mwaka jana. Tunaendelea kuwataarifu na wateja, hasa wale wa nje, kwa sababu hawakuzoea, tunawaelimisha. Ifike mahali basi shehena iwe siku 90 tu, ingawa sheria inasema 21, lakini angalau 90. Lakini tunapoendelea kuzoeshana, labda baada ya siku 21 tutakuwa tunaweza kuziondoa. Kwa hiyo tuna swala la msongamano wa magari Dar es Salaam ambao tukihamia Ruvu tunadhani itasaidia. Tuna swala la bandari sio rasmi ambazo tunazielezea. Haya mengi ni ya nje, yale ya ndani ni ambayo bodi ya wakurugenzi inashughulikia, swala la weledi wetu wa wafanyakazi, swala la changamoto za TEHAMA, na ndio maana kwenye TEHAMA tunafanya kila.